Mr. Juvent Paul. Watu wengi wananifahamu kwa jina la Mr. Concepts. Tunachea mawazo. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha swali la leo. Sasa katika swali la leo, siku ya leo tuna swali moja ambalo ni jepesi sana, swali rahisi sana. Na swali hilo linasema, kwa nini serikali haitaki kuongeza mishahara ya watumishi wala kuwapandisha madaraja? Kwa nini serikali haitaki kuongeza mishahara ya watumishi wala kuwapandisha madaraja? Hilo ni swali jepesi sana. Ni swali jepesi ambalo nikasema kwa sababu nina muda kidogo, tukae pamoja tuongee, kwa sababu sisi watumishi wa serikali tumekuwa na maswali mengi, na hilo ni mojawapo ambalo tumekuwa tukijipatia majibu wenyewe, ama tunashindwa kupata majibu, basi yanatusababishia kuwa na kukata tamaa katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo sasa leo tupate kuona kwamba hilo swali ni swali ambalo linahitaji angalau kupata majibu. Wewe una majibu yako, mimi nina majibu yangu. Nisikilize, nifuatilie, kompea majibu yangu na ya kwako, uone yapi sahihi zaidi kuliko ya mwenzake. Katika kipindi cha swali la leo, na nimesema awali kwamba ni swali rahisi sana, ambalo mara zote swali rahisi huwa linahitaji majibu magumu sana. Ukiona swali ni rahisi ukalitolea majibu rahisi, ujue kwamba hayo majibu sio sahihi katika hilo swali. Siku zote swali rahisi linahitaji majibu magumu sana. Kwa hiyo sasa sisi watumishi wa baadhi ya wizara tumewahi kujiuliza swali hili mara nyingi sana, kwamba kwa nini serikali haitaki kuongeza mishahara wala haitaki kupandisha madaraja ya baadhi ya watumishi. Na tumekuwa tumejipatia majibu mengi sana, ama umejipatia jibu mojawapo ambayo hayo majibu yamekuwa ni majibu ambayo ni rahisi sana, majibu rahisi, ambapo tunasema kwamba swali rahisi huwa lihitaji majibu rahisi. Sasa hayo majibu ambayo tumekuwa tukijipatia majibu rahisi yamekuwa akisababisha sisi watumishi yanatuelemea katika vichwa vyetu. Yakisha tuelemea katika vichwa vyetu, yanatuondoa katika ramani ya kufanya kazi. Basi tunakata tamaa katika kufanya kazi, tunakuwa tuingii kazini kwa muda, tunakuwa tunatoroka kazini, tunakuwa tunafanya kazi tu ili mradi kwamba tusiulizwe kwa nini hatujawa kazini. Ni kwa sababu ya majibu rahisi ambayo tumekuwa tukiyapata au tunajipatia sisi wenyewe, yanatusababishia overloading katika vichwa vyetu, tunakata tamaa ya kufanya kazi. Lakini jibu jepesi sana ambalo watu wamekuwa wakijipatia ni kwamba serikali haiwapendi watumishi ama serikali haiwajali watumishi wake. Lakini nikwambie kitu, katika nchi yoyote duniani, nchi yoyote, serikali yoyote katika nchi hiyo inategemea kwa kiasi kikubwa sana watumishi wake kwa ajili ya kupandisha hadhi ya taifa ama kwa ajili ya kujenga taifa lake kiuchumi. Sasa hakuna namna ambavyo serikali inaweza ikawa na watumishi isiwajali. Hakuna namna serikali inaweza ikawa na watumishi ikawa haiwatendei haki. Ni kwamba tatizo linakuja pale ambapo sisi kama watumishi sasa hatujawahi kujiuliza kwamba sisi tunaitendea haki kiasi gani serikali katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Hilo tu ndio tumeshindwa kujiuliza, lakini ukijiuliza vizuri ukatafakari, utagundua kweli serikali inakupenda, serikali inakujali, sema wewe mwenyewe hujatimiza wajibu wako. Kwa katika swali la leo, kabla sijatoa jibu gumu la haya maswala ambayo tumekuwa tukijiuliza, mimi naomba labda niulize baadhi ya maswali au tujiulize sisi baadhi ya maswali sisi watumishi kabla hatujaenda kwenye jibu gumu ambalo nitakupatia. Swali la kwanza ambalo nataka niulize, swali linasema kwamba je, ulishawahi kuwa na mradi wowote ambao umemwajiri mtu akufanyie kazi katika huo mradi? Hilo ni swali la kwanza. Ulishawahi kuwa na mradi wowote ukamwajiri mtu afanye kazi katika huo mradi? Swali la pili, ulitumia vigezo gani kama unao mradi, ulitumia vigezo gani katika kupanga mshahara wa huyo mtu ambao umemuingiza katika huo mradi ausimamie ama akufanyie kazi katika huo mradi? Ulitumia vigezo vipi kumpangia mshahara wa kuanzia kazi? Hilo ni swali la pili. Lakini swali la tatu linasema, ulishawahi kumpandisha hata mara moja mshahara huyo mtumishi wako wewe mwenyewe binafsi katika huo mradi wako?
Na swali la nne linasema, ulitumia vigezo gani katika kumpandisha mshahara huyo mtumishi wako? Miradi ambayo naiongelea ni ile miradi tu midogo midogo, kiwanda kidogo cha nyumbani kwako, ufugaji wa kuku ama mbuzi, mradi wa duka, umenunua gari kwa ajili ya kufanya biashara, kupakia abiria ama mizigo, ukamwajiri huko mtu ili kwamba akufanyie kazi katika huo mradi. Hayo maswali manne ambayo nakuuliza tujiulize pamoja. Sasa ukifuata hayo maswali, jiulize ulitumia vigezo gani kumpangia mshahara huyo mtumishi wako. Alafu jiulize ulishawahi kumpandisha mshahara huyo mtumishi wako? Na kama ulishawahi kumpandisha mshahara huyo mtumishi wako, ulitumia vigezo gani? Mradi wako ulionao, kumbuka umekaa kibiashara. Kwa hiyo jibu la moja kwa moja ambalo ni jibu sahihi katika hayo maswali, kigezo ambacho ni kikubwa zaidi, vitu vingine vyote unaweza kuwa vigezo, lakini kikubwa zaidi ni mradi huo unatengeneza faida gani kwako? Huo mradi unatengeneza faida gani kwako? Je, huyo mtumishi uliyemwajiri unatarajia azalishe faida gani katika huo mradi? Kwa hiyo hicho ni kigezo kikubwa ambacho utakitumia wewe kumkadiria ama kumpangia mshahara mtumishi anayefanya kazi katika mradi huo. Sasa atapandishwaje mshahara itategemeana huyo mtumishi anazalisha faida kiasi gani. Hata siku moja usitarajie ukawa na mradi ukamlipa mtumishi katika huo mradi kiasi cha fedha ambacho kinalingana na faida anayozalisha, ama kiasi cha fedha ambacho ni kikubwa kuliko faida anayozalisha. Siku zote atazalisha faida kubwa, ile faida itatumika kutengeneza mshahara ambao utamlipa huyo mtumishi. Kwa hiyo baada ya maswali machache ya namna hiyo, baada ya kujua kwamba kumbe kumwajiri mtu, kumpangia mshahara mtu katika mradi ulioutumia, uliouandaa wewe ukamwajiri huko, ama kumpandisha mtumishi mshahara katika mradi wako, inategemeana huyo mtumishi anazalisha faida kiasi gani, inategemeana huo mradi unazalisha faida kiasi gani. Sasa ili kuweza kwenda pamoja, fikiria hayo majibu, hayo maswali, tafakari hilo swali nilokuambia, alafu next time tukikutana nitakuwa na kuongelea sana, kupa majibu sahihi kwamba kwa nini serikali haitaki kupandisha mishahara, kwa nini serikali haitaki kupandisha madaraja ya baadhi ya watumishi. Asante sana kwa kunisikiliza. Wewe nifuatilie tu, utafahamu majibu ya mambo mengi sana, maswali ambayo yamekuwa yakikuchanganya katika ajira. Thank you so much.